Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alisema kwamba tumefikia hatua sasa, na akaagiza wizara yenye dhamana na nishati wahakikishe wanapunguza tozo kwenye mafuta, petroli na diesel na bidhaa. Aliagiza rais. Rais ameagiza. Leo hii bei ya petroli lita moja jiji la Dar es Salaam shilingi 2510. 2510 haijawahi kufikia katika historia ya Tanzania. Na huyu hapa rais ameagiza ondoeni hizo tozo, na akaagiza akawaambia Watanzania ni chief comforter, licha ya kwamba ni chief commander, ni chief comforter, ndio mfariji mkuu wa nchi yetu. Akawafariji wa Tanzania kwamba tozo hizi zipunguzwe kwa sababu zaidi ya nusu ya fedha zote hizo za 2500, zaidi ya 1200 ni tozo tozo tu hizi, EWURA sijui tozo sijui wapi, REA tozo, vipi, tozo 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 tozo, viko vingi vingi humo ndani tulishawahi kuvisema. Na sio kwamba ni kwamba eti soko la dunia limepanda, ni tozo. Sasa tozo kwenye miamala ya simu watu hoi bin taabani wanalia. Tozo kwenye mafuta mpaka lita moja inakuwa shilingi 2510. Hapana jamani, hili ni swala la kukosa uongozi, ni janga hili. Na unajua mafuta yakishapanda, mwa kweli. Kuna mama moja jana alikuwa ananiambia mfuko moja wa nini, mfuko moja wa pumba hii ya kuku ilikuwa wakati wa serikali ya awamu ya tano ilikuwa shilingi elfu nini, shilingi ngapi? 11,000, sasa hivi sijui shilingi 26,000. Wanaofuga kuku. Njoo kwenye mchele, njoo kwenye unga wa kawaida wa sembe, njoo kwenye bidhaa zote. Umeshapandisha mafuta, kila kitu bei juu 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 juu. Sasa Comforter in Chief amesema bei zishuke, walio chini yake hawamtii rais. Rais ni kauli ya rais, sio ya James Mbatia. Punguza na tusema zile tozo ziondolewe, hawamtii. Sasa nani kweli, unajua mama wakati mwingine huwa samani, nishai kusema tunamuita dada sio mama. Ndugu rais tarehe 15 ya mwezi wa 9 alisema kwamba yeye aliingia pale kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado hajawekwa pale, akaomba kina mama wenzake wamweke 2025. Aliomba mwenyewe kwa kinywa chake. Sasa ndio unaona kwamba hii serikali ukifikiri kwa makini, kufanya critical analysis, haina ridhaa ya Watanzania. Na mnajua yaliyotokea madhila ya kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Ni migogoro tu. Na unapoendesha nchi kwa migogoro, unapoendesha nchi kwa matukio, unasubiri tukio moja ulisemee, tukio jingine ulisemee, tukio jingine. Hekima ya kawaida tu inasema kwamba great minds discuss issues, ideas. Unakuwa na mawazo mapana, unaangalia hoja, vision yako ni ipi, mwelekeo wako ni upi. Sasa rais ajitokeze azungumzie umeme, maji, mgogoro, mafuta, jitokeze huku sijui nani kuuza sukari, rais mpaka anakuwa sasa mchuuzi wa sukari. Inakuwa ni hatari tupo. Yaani inakuwa ni shida. Kweli, yani frankly speaking, na hili iko haya ni matatizo. Tuzungumzie maji. Maji ni uhai. Leo asubuhi nimezungumza na watu wapi wa Goba huko. Kuna bado tatizo kubwa la maji. Na haya maji sasa limekuwa ni jambo la tukio kubahatisha. Leo yapo, kesho hayapo. Na swala la maji ndugu yangu, kuyatawala maji, kuyavuna maji, hatuzungumzi kuyavuna maji ya mvua tu. Maji yaliyoko juu ya ardhi ni asilimia 1.5 tu ya maji yote, lakini yaliyoko chini ya ardhi huko zaidi ya asilimia 30. Kuna suala la water management. Nimefanya hii kazi Uholanzi, na barafu zinavyoanguka kule, namna wanavyotengeneza malambo, barafu zinaanguka kule, seepage inaingia chini kwa chini hivyo, water table inakuwa, namna ya kuyavuna yale maji. Wakafanya rejea wataalamu wetu, najua wako wazuri tu Tanzania, wakarejea Hellinga Diziu, namna ya seepage inavyo take place na discharge ya maji inavyofanya kazi kisayansi tu. Sasa maji kweli, karne hii tunazungumza maji, alafu inakuwa ni tukio kweli. Alafu tunasema ni ukame, ni ukame, ni ukame, ni ukame. Hali ya dunia ikoje? Kwani hatukujua ukame kwa mge? Utaratibu uko namna gani? Tumeanza kuzungumza wakina Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye akiwa waziri mkuu, Bwawa la Kidunda huko, wakati wanaanza kupambana tangu miaka ya 95 huko mpaka leo miaka 26. Yani Hivi nikiuliza kiuhalisia, maji ni tatizo, ndilo hilo. Njoo kwenye mgao wa umeme, ndio tuko hapo sasa hivi na migogoro yote ya mambo ya umeme na mengine tunafanyaje kwenye masuala haya ya umeme? Halielezeki. Unasikia waziri yuko hale huko, yuko nyumba ya Mungu, naye anazungumza mambo yake kuhusu mambo ya umeme hayo, sijui wafanye namna gani, wapande washuke. Mambo ya umeme tunafanyaje kuhusu umeme huu? Kila siku ni kubahatisha. Tunakumbuka 2013 nikiwa bungeni pale, waziri mwenye dhamana akasema sasa umeme ni mwisho na tutakuwa tunauza umeme nje huko. Na mwezi wa 7, tarehe ilikuwa ni siku ya Jumatano huko, sijui kunakumbuka tarehe, sijui kwa 16 ngapi. Akasema hatutakaa tena, basi tufanye haya mambo ya matatizo ya umeme. Leo hii tuko wapi ndugu zangu? Swala la umeme tuko wapi? Alafu hebu tujiulize, na naomba waandishi wa habari na Watanzania tutafakari, hivi kweli kwenye mgogoro huu wa maji huu wa hapa na hali ya water management, hivi bado mradi wa Stiegler's Gorge bado upo? Mradi wa bwawa la Nyerere upo? Serikali ijitafakari upya, ushauri wa kawaida tu, ijitafakari upya. Huo mradi huo una walaki ni mkubwa. So wamesema watafungua mwakani, sijui Januari, Februari. Hawawezi, nakwambia hawawezi. Na mgogoro ni mkubwa na hiyo, walikata miti zaidi ya milioni 3 na kitu huko. Huo mradi hawawezi. Maji hayo yako wapi? Mgogoro mkubwa wa maji huu. Study iliyofanyika mwaka 71 ndio unakuja kuifanyia kazi leo, miaka zaidi ya 50 iliyopita. Sasa ni uongozi. Yote haya tunazungumza ni uongozi, na yote haya yanahusu katiba. Katiba. Leo hii tuko wapi ndugu zangu? Swala la umeme tuko wapi? Alafu hebu tujiulize, na naomba waandishi wa habari na Watanzania tutafakari, hivi kweli kwenye mgogoro huu wa maji huu wa hapa na hali ya water management, hivi bado mradi wa Stiegler's Gorge bado upo? Mradi wa bwawa la Nyerere upo? Serikali ijitafakari upya, ushauri wa kawaida tu, ijitafakari upya. Huo mradi huo una walaki ni mkubwa. So wamesema watafungua mwakani, sijui Januari, Februari. Hawawezi, nakwambia hawawezi. Na mgogoro ni mkubwa na hiyo, walikata miti zaidi ya milioni 3 na kitu huko. Huo mradi hawawezi huu. Maji hayo yako wapi? Mgogoro mkubwa wa maji huu. Study iliyofanyika mwaka 71 ndio unakuja kuifanyia kazi leo, miaka zaidi ya 50 iliyopita. Sasa ni uongozi. Yote haya tunazungumza ni uongozi, na yote haya yanahusu katiba. Katiba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.